Gilly Bonny Online TV.
Kwa nini kikao kama hivi? Kwa hiyo swala la kwanza hilo, lakini swala la pili ni nini baada ya shughuli kama hii? Nini tutafanya? Au nini kinategemewa kutoka kwetu baada ya kikao kazi hiki? Sasa unapomwadhibu unamuonea, si ndio? Huyu hajui kwamba anapaswa afanye moja mbili. Sisi wote tuna fani zetu, utaalamu, tumebobea, ndio maana tumeajiriwa, tumekabidhiwa majukumu hayo. Lakini kuna baadhi ya mambo kama mtumishi wa umma labda umeyasahau. Kumbe ni muhimu kukumbushana na kufahamishana kama tulikuwa tufahamu wajibu wetu ni upi, nini kinatarajiwa kutoka kwetu. Sasa baada ya hapo ukikosea, basi umekosea, umetaka ukafanya makosa, makosa ambayo yanazuilika, hapo utakuwa umefanya makusudi. Kwa hiyo sisi hatutaki makosa haya, ndio maana tunakumbushana, tunafahamishana ili tusifanye makosa. Itasimamiwa kwa weledi mkubwa. Tutasimamia miradi yetu kwa namna ambayo tutapata tija, na kwanza kutakuwa na ufanisi, lakini na tija kwa namna ambavyo tunasimamia maslahi ya umma kwenye miradi hiyo, ama ni mikataba, basi kwenye mikataba hiyo, kuanzia kwenye kuanzisha huo miradi, kwenye kuanzisha hiyo mikataba mpaka kwenye utekelezaji wake. Katika kazi ambazo tumekabidhiwa ni kazi nyeti, kazi kubwa muhimu ambazo kwa sekta yetu kwa kweli zinaathiri moja kwa moja maisha ya watu wetu, usalama wa watu wetu, mustakabali wa ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo tunategemewa tufanye kazi vizuri, na kwetu hapa kwenye sekta yetu makosa hayaruhusiwi. Hayaruhusiwi kwa sababu kosa ukilifanya linaweza likakosti mtu maisha somewhere. Ukifanya kauzembe for whatever reason, ukifanya uzembe vikachelewa, manake watu wanaotegemewa kupata zile huduma kule wataathirika, na in your case inawezekana wakapoteza maisha au wakapata ulemavu. Mnanisoma? Haturuhusiwi kufanya makosa. Makosa kwetu yana madhara makubwa. Au labda ulipata, tumezungumza masuala ya tenda, mikataba, umeingia dili sio dili, ukapata vifaa visivyostahili. Watu wetu watapimwa, wataambiwa una ugonjwa fulani ama huna ugonjwa, kumbe ana ugonjwa. Madhara yake ni nini? Madhara yake mnayajua, si mnanisoma? Kwa hiyo makosa kwetu hayakubaliki, kwa sababu madhara ya makosa tofauti na sekta zingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.